Tafadhali usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili wa kwanza kupata update kali video. Yeah, it's okay, all the way from Tanzania, Shaboy hapa Masesyo Online TV ndo napata update kali, video kali kila siku, na nisikucheleweshe muda wako na wewe usinicheleweshe muda wako, basi tufanye hivi. Mi nimekuletea update kali kama mtu wangu wa nguvu. Isikie hapa kwanza kuhusiana na msanii Harmonize, Harmonenga, Konde Boy au Konde Gang. Harmonize watu wamemshauri sana baada ya kuleta ngendembwe nyingi au kuleta mambo mengi mengi katika mitandao ya kijamii, kuonekana na vita baridi na WCB Wasafi ya Diamond Platnumz. Harmonize ameonekana kujitoa Wasafi baada ya tunakumbuka Harmonize anavyomtambulisha kwanza msanii Q Chief kwamba ni msanii au ni Zelitan. Kama unakumbuka Zelitan of Q Chief ilikuwa ni brand ya kumrudisha Q Chief kwenye game ya music. Tukumbuke tu hiyo siku media Wasafi kwenye viwanja vya Hyatt Regency hawakuwepo, media yoyote ya Wasafi haikuwepo kuchukua lile tukio, huku ukikumbuka kwamba kwa nini Harmonize saizi yuko busy na mambo yake, kwamba inasemekana au fununu zinazoonekana ni kwamba Harmonize ametoka Wasafi na yupo na lebo yake ambayo inafahamika kwa jina la Konde Gang, huku Konde Gang ambayo imemsajili msanii ambaye anatambulika kwa jina la Q Chief na wasanii kadha wa kadha wanakuja mbeleni. Kwa mnamshauri nini msanii kama Harmonize kujitoa Wasafi? Na ukija kuangalia Harmonize, asilimia kubwa ya mashabiki zake wanatoka kwa msanii mkubwa Diamond Platnumz. Alafu ukija kuangalia Harmonize leo anakuja kuleta malingo fulani, na mashabiki wengi wa Diamond Platnumz wamechukia kutokana na kitendo cha Harmonize kuonekana kama hayupo Wasafi. Na ukija kuangalia kama Wasafi Festival amepanda show moja ambayo ilifanyika Mwanza, ambao walikuja wasanii kama Eddy Kenzo na Seishai ndo ambao waliperform. Kwa uje kuangalia Harmonize kweli ameonekana ni mtu wa tofauti pale Wasafi, huku yeye wakimuuliza kwamba ni kwa nini, anajibu kwamba ni sababu ya nanilia, yani wanataka wabadilishe game, sio kila siku wawazoee wenyewe wenyewe, wanataka wafanye kila mkoa waende wasanii wachache. Kuja kuangalia msanii kama Rayvanny amefanya show zote kasoro moja ya Mwanza ndo alikuwepo, ambayo alikuwa ameenda kufanya show Dubai. Ya ukija kuangalia huku tena mambo ya Harmonize na Diamond Platnumz inaonekana tena ikawa ni skendo ambao Diamond Platnumz na Harmonize wanataka wamshushe Alikiba. Kwa haieleweki, ila ipo siku tutapata ukweli kwa nini WCB na yani WCB Wasafi na msanii Harmonize hawaelewani, huku Harmonize kwenye Instagram yake, Instagram page pale juu kabisa kwenye bango au title ametoa jina la ambalo wanaandikaga kwamba wasanii wote wa Wasafi kama Mbosso Khan, Mshedede, ukikuja kumwangalia Lava Lava, Queen Darleen na wasanii wengine kama Rayvanny wameandika signed under WCB Wasafi. Saizi ukija kumwangalia kwenye IG ya Harmonize ameandika WCB for life. Ndo yani unakuja kuangalia kwamba Harmonize ni kama kweli amejitoa, na ukija kuangalia Harmonize ni msanii ambaye yani alipata tabu kupandishwa kwenye air au kuwa superstar, huku Diamond Platnumz alihangaika sana kumpandisha Harmonize kuwa superstar. Ilikuwa ni ngumu sana, Harmonize alichelewa kukubalika, huku watu walikuwa hawapo interest nao, walikuwa hawampendi sana. Ukija kuangalia kama ngoma Ayola na Kwetu ya Rayvanny, Kwetu ndio ilikuwa inatembea. Ukija kuangalia Rayvanny ana kiki kuliko Harmonize. Harmonize watu wanadai kuwa ni pesa ambayo inamchanganya, inamfanya awe vile. Kwa yani inamfanya awe analinga, awe anavimba. Ila ukija kuangalia Diamond Platnumz ametumia nguvu kubwa sana kumpandisha Harmonize kwenye game na kufanya watu wampende, ila watu wanaona kama Harmonize hafanyi vyema akijitoa Wasafi. Na Diamond Platnumz ukija akiwa anaongea anasema kwa sababu yeye anasaidia mmoja na mmoja, huyu anatakiwa asaidie wenzake wengine, kwa sababu haiwezekani amsaidie Harmonize na Harmonize asaidie watu.
Mara nyingine inaleta impact kwamba ni vizuri yani wasanii waendelee kuwasaidia wasanii wenzao, ila watu wanachochukizwa ni kwamba Harmonize ametoka Wasafi na kwenda kuanzisha Konde Gang. Ukija kuangalia Harmonize ngoma zote anazofanya na Diamond Platnumz kama Kwangwaru zinafanya vizuri, na ukija kuangalia ametoa ngoma juzi kati ambayo amemwimbia Rais Dr. John Pombe Magufuli ambayo inafahamika kwa jina la Magufuli, ni ngoma ni remix ya Kwangwaru. Kwa hiyo Harmonize ni mtu fulani anayetaka kufanya challenge kwenye game, anapenda kuwarudisha wasanii wenzake kwenye game waimbe vizuri kama Q Chief tumeona, na kuna ngoma kibao ambayo kuna albamu ya Harmonize kubwa ambayo inakuja mbeleni hapa ambayo inafahamika kwa jina la Bongo to Lagos. Ni albamu inakuja, yani inakuja kwa kasi sana, wakiwemo wasanii kama Busy Babylon Baisa, Mr Blue mwenyewe yumo kwenye hiyo album. Kwa mimi nikwambie usisahau kusubscribe pia na kutana notification sana.